Na kushukuru, nasema asante tena mpenzi mtazamaji wetu wa Ishara Media TV, unazidi kutufata moja kwa moja katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndani ya jimbo la Kivu ya Kusini. Hii ni channel yako pendelevu ambayo inakuletea habari motomoto kabisa toka idhaa ya Kiswahili ya Ishara Media TV channel. Kama ni mara yako ya kwanza kuweza kuangalia video zetu, naomba ubonyeze alama subscribe, kisha utabonyeza alama kengele kwa ajili ya kupasha video zetu nyingi zaidi, na pia usikose kushare, kucomment na kulike. Hapa tuko katika maeneo ya Nyangezi ambako wanafunzi wanazidi kukimbia maeneo baadhi kadhaa kutokana na hali ya vita ambayo inayosikika na hali ya milio ya risasi ambayo inayosikika katika maeneo ya hapo Nyangezi ambako jeshi la wazalendo pamoja na jeshi la waasi wa M23 limeweza kushambuliana tena vilivyo vikali. Na hapa tuko katika mji wa Uvira ambako lami ambayo imeweza kuingia kwa ajili ya kuweza kuweka lami katika barabara ya Uvira. Hii hapa imeweza kuonekana kabisa, mpenzi mtazamaji, kama gisi unavyoendelea kuona, tuko katika mji wa Uvira hapa ambako lami imeingia kwa wingi ili kuweza kuleta maendeleo ya kuweza kuboresha vizuri barabara ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo namba 5 ambayo inapatikana katika jimbo la Kivu ya Kusini, ndani ya mji wa Uvira hadi mpaka kuelekea katika tarafa la Fizi na kuendelea kwingineko hadi mpaka kufika Kindu pamoja na Kalemie. Hiyo ndio lami ambayo imeweza kuingia katika mji wa Uvira kwa wingi. Na pia swala lingine ambalo tunalo hapa, mpenzi mtazamaji wetu, kuna vita, kuna baadhi ya wazalendo wameweza kutoa onyo kwa wakaaji wanaoikaa katika mji wa Bukavu kusema kuwa ya kwamba wale wote ambao wanaojihusisha na mambo ya kuweza kuingiza waasi wa M23 kuwaficha katika nyumba zao watahukumiwa vilivyo vikali, kadri ya gisi msemaji wa wazalendo amekwenda kusema kuhusiana na tatizo hilo.
Tunataka tuambie peuple yote ya Kongo kusema kama sisi ni wazalendo wa Sud Kivu na watangazia kwa kwamba kama tutapigana mu vile ya Bukavu, yeyote yule ambaye atafungulia M23 mumwake anamutia ndani ya nyumba yake, maki ajue kama nyumba yake yote itakuwa na msako, wote tafariki.
Na hapa pia, mpenzi mtazamaji, tuko katika mji wa Kalemie ambako serikali au jeshi la FARDC lile ambalo lilikuwa kwenye formation ya kijeshi huko Kitona wameweza kumaliza mchakato wao, na sasa wanaanza kutuma baadhi ya maeneo ambako ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wengine kusemekana kwa ya kwamba wanatumwa katika mji wa Uvira ili kuweza kuongeza kikosi ya kuweza kuzuia waasi wa M23, na wengine wameweza kutumwa katika maeneo ya Shabunda katika tarafa la Shabunda bado mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndani ya jimbo la Kivu ya Kusini. Lengo na madhumuni yao wanasema ya kuwa ya kwamba wamekwenda wanakuja kwa ajili ya ukombozi wa kuweza kukomboa miji miwili ambayo imetekwa na waasi wa M23 ikiwemo mji wa Bukavu pamoja na mji wa Goma pamoja na kando kando na vijiji vyake ambavyo vinapatikana waasi wa M23. Lakini haijajulikana kwa ya kwamba mkataba umekwenda vipi hadi mpaka Rais Felix Antoine Tshisekedi apate kuingiza tena waaskari wengi zaidi kwa ajili ya kujitayarisha kwa vita na kuondoa waasi wa M23 ambao wameteka maeneo ya Bukavu pamoja na Goma. Na hapa pia kama gisi unavyoendelea kuona mpenzi mtazamaji wetu, hawa ni raia baadhi wanazidi kuokota na kufurahia pesa ambazo zinatupwa na serikali ambao ni FARDC ambazo wamezipewa, wamekwenda kupambania udongo wao. Hizo ni pesa baadhi ya maaskari jeshi wa FARDC walikuwa wakirushia raia kuagana nao kusema ya kwamba wanakwenda kukomboa nchi na kuwaaga kwa furaha kuwatupia hizo pesa. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, hizo ndizo taarifa zetu ambazo tumekwenda kukuletea, na pia usikose kujiabone aidha kusubscribe channel yetu ya Ishara Media TV ili upate kuwa napata habari zetu zaidi za motomoto kama vile habari za siasa pamoja na habari nyinginezo ambazo tutakazozipata ili tupate kukujuza wewe mpenzi mtazamaji wa channel yetu ya Ishara Media TV. Kwa hiyo Usikose tena kujiunga nasi ili tupate kukujuza mambo mengine ambayo inayoendelea katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na habari nyingine za kivita pamoja na siasa zinazoendelea katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Basoda yabo bachaga yije Sud Kivu, basoda yabo bachaga je Sud Kivu, bachaga na mabato nakoko balili hano kuporo balili bingi bawanza kwigija bigingo mpaka zene ambabo bachaga yija naho anilepo bigingo abo kibaga bagashone bato naho ona koko. Sawa, ibindi bigagenderera bana Sud Kivu bakazitubwira, ibindi bigagenderera bana Sud Kivu na.